Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikhwata al-iman, tunaendelea na majlisi yetu ya pili tukimjibu kijana Isamuddin, kijana katika vijana wa ahli al-bid'a kutoka Kenya huko. Katika majlisi hii ya pili tunaendelea kumuonesha huyu kijana kwamba masalafi ahlu sunnati wal jamaa wako mbali na tabia ya kutukana na kukejeli na kudharau, bali wanasimamia msingi madhubuti katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, ambao ni msingi wa kuwasema vibaya na kuwatahadharisha watu wa bid'a. Na masufi makhurafi ni watu wa bid'a bila shaka yoyote, na hili hawawezi kulipinga kama tulivyoeleza jana. Kama wanaweza kulipinga hili kwa mujibu wa misingi ya kielimu kwamba wao si watu wa bid'a, basi wajitokeze na wapinge tuone kama wanaweza. Kwa hiyo masufi ni watu wa bid'a, na kama ni watu wa bid'a ni lazima watahadharishwe, lazima wasemwe vibaya na ni lazima wachukiwe, kwa sababu shari yao na ubaya wao katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi. Kwa hivyo tunaendelea kumuonesha huyu kijana kwamba masalafi hawana tabia hiyo, na kuwasema vibaya watu wa bid'a, kuwatahadharisha na kuwahama na kuwachukia. Hili si kejeli wala si dharau, bali huu ndiyo msingi wa ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo masalafi wanapowasema vibaya masufi, makhurafi na kuwatahadharisha kwamba hawa hawafai kusikilizwa, hawafai kusomeshwa, wanawasema kwa haki na wala sio kwa batili, kwa sababu wao ni watu wa bid'a. Lau kama ingalikuwa wao masufi makhurafi wamesimama katika msingi wa sawasawa, kuanzia kwenye itikadi kuja mpaka kwenye ahkam, wakawa ni watu wa sawasawa kimaneno na kivitendo, wasingesemwa vibaya, wasingalisemwa vibaya. Lakini wanasemwa vibaya kwa sababu ya kwamba ni watu wa bid'a, ni watu waliopinda na ni watu waliopotea ambao wanawalingania watu na kuwaingiza katika mafunzo ya kizushi na mafunzo ya kibid'a, jambo ambalo kwamba ni hatari. Kwa hiyo lazima watahadharishwe na lazima wasemwe vibaya, lazima wachukiwe, kama tulivyoliona hilo katika majlisi yetu ya jana kwamba kuwachukia watu wa bid'a na kuwatahadharisha na kuwasema vibaya na kujitenga nao, huo ndio msingi wa ahli sunnati wal jamaa tokea zamani, na huo ndio mwenendo wa masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Sasa leo tunabainisha kwamba wenye tabia ya kutukana na kudharau na kukejeli ni wao masufi makhurafi, ndio wenye tabia hii mbaya, kwa sababu ukiwatukana watu waliosimama katika njia ya sawasawa masalafi, ukawanasibisha kwenye upotevu, ukawatolea lugha chafu, huko ndiyo kutukana, kwa sababu hawastahiki kutukanwa wala hawastahiki kutiwa kwenye upotevu, kwa sababu wamesimama katika njia ya sawasawa. Sasa wao masufi makhurafi ndio wenye tabia hii mbaya, wanawatukana masalafi na kuwaingiza katika upotevu, bali wakati mwingine kuwaingiza au kuwanasibishia mpaka ukafiri na ushirikina, hali ya kuwa si kweli. Masalafi hawana ushirikina huo wala hawana ukafiri huo. Huko ndio kutukana hasa. Sasa hii ni tabia yao hawa masufi makhurafi. Ukirejea kwenye kitabu cha mmoja katika mashehe zao. Ukiyasikiliza maneno yao, wallahi, yani utashangaa sana, utashangaa kweli kweli. Wao ndio wana maneno machafu, wana maneno mabaya wanaowarembea Ahlusunnati wal Jamaa, maneno machafu kweli kweli. Sasa ukiwauliza kwa nini mnawatukana Ahlusunna, kwa nini mnawatukana masalafi, kwa hoja gani? Masalafi wamepotea katika jambo gani? Hawawezi kuthibitisha upotevu wa masalafi kuanzia kwenye aqida kuja mpaka kwenye ahkam. Mmoja katika mashehe zao aitwa Ibn Daud, kwenye kitabu chake As-Sawa'iq war-Ru'ud amenukuu maneno machafu, maneno mabaya aliyotukanwa Ash-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Ukirejea kwenye kitabu hicho kurasa wa 27, anasema, anamnukuu shekhe wao Ibn Fairuz, anasema Ibn Fairuz, fa inni adhkuru fi hadhihi al-awraq shay'an min nash'ati at-taghiyati al-murtabi, hakika mimi ninataja katika karatasi hizi sehemu, nataja kitu katika makuzi ya huyu taghia, huyu mpotevu, huyu mshenzi mwenye mashaka, almuhyi man darasa min abatili Musailamata al-kadhabi, aliyekuja kuhuisha yale yaliyofutika katika batili za Musailamata al-kadhab, ayil mansubi ila almarhum ash-shaykh, yani namkusudia huyu anayenasibishwa na marehemu Sheikh Abdul Wahhab, yani anamkusudia huyu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Akasema wa arju annahu laysa lahu, na ninatarajia kwamba huyu Muhammad Abdul Wahhab huyu sio mtoto wake, sio mtoto wa Sheikh Abdul Wahhab, bal la'alla ash-shaykha ghafala inda muwaqa'ati ummihi anil waridi, bali huenda shekhe, huenda baba yake mzee Abdul Wahhab atakuwa alighafilika wakati wa kumuingilia mama yake, atakuwa alighafilika akasahau kusoma dua. Fasabakahu shaitanu ilaiha, shetani akamtangulia kumuingilia mkewe. Fakana aba hadha almaridi, kwa hiyo shetani akawa ndiyo baba wa huyu mshenzi, huyu muasi Muhammad Abdul Wahhab. Hebu tizameni maneno machafu haya anayorembewa mwanawachuoni wa Ahlusunnati wal Jamaa na masufi, kwamba ni mtoto wa haramu, mtoto wa Iblis. Kuna matusi makubwa na machafu zaidi ya haya? Subhanallah. Si hayo, ukirejea kwenye kitabu cha shekhe wao wa hapa Tanzania Khalifa Musa, hebu sikilizeni namna Khalifa Musa anavyowatukana masalafi bila ya hoja, bila ya haki kabisa. Hawezi kuthibitisha upotevu wa masalafi hata kwa sekunde moja, hawezi kuthibitisha, lakini anawatukana kweli kweli. Ukirejea kwenye kitabu chake Bwana Khalifa Musa kinachoitwa Majma'u al-Bahraini fi idahi at-tasawuf bisunnati wal Quran, kwenye ukurasa wa 43 anasema lianna as-sufiyata qamu ala tahdhiri almuslimina min hadhihi at-ta'ifati al-khabithati al-munkara, kwa sababu masufi wamesimama kuwatahadharisha Waislamu kutokana na kikundi hiki kichafu, kikundi hiki cha kisalafi. Subhanallah, anawaita masalafi Ahlusunnati wal Jamaa ambao wanawaita mawahabi kwamba ni taifatun khabitha, kikundi kichafu. Haya yote ni matusi, tena matusi makubwa kabisa. Haya, uchafu wa hao masalafi ni upi katika dini hii? Kuanzia kwenye itikadi kuja kwenye ahkam, uchafu wao, ukhabithi wao ni upi? Hawezi kuthibitisha, wallahi wa billahi wa tallahi, hata kwa dakika moja hawezi jambo hili. Kwa hiyo kuwatukana watu wa haki na kuwanasibishia upotevu kwamba ni watu wachafu, ni khubatha, haya ndiyo matusi ya hakika na huu ndiyo ukweli wa kutukana. Haya, akaendelea katika ukurasa wa 49 Bwana Khalifa Musa Kwenye kitabu chake Majma'ul Bahrain akasema, fa amma an-nasara wal wahabiyatu wa mathaluhum au wa mithluhum zumratun wahida walakinnahum tafarraqu ligharadihim liyaquda ba'dhuhum an-nasa min al-masajidi ila jahannama. Anasema ama Wakristo na mawahabi, Wakristo na mawahabi na masalafi na mfano wao ni kundi moja, ni kundi moja tu. Mawahabi, Wakristo ni kundi moja, lakini wao wamefarikiana, wametofautiana kwa ajili ya malengo yao tu, ili baadhi yao liyaquda ba'dhuhum an-nasa, ili baadhi yao wawakokote, wawavute watu min almasajidi, kutoka misikitini, ila jahannama, kuelekea katika jahannam. Yani hapa anawatukana ahlu sunna, anawatukana masalafi kwamba hawa masalafi hawa na Wakristo kundi moja tu, kundi moja. Subhanallah. Katika ukurasa wa 51 kwenye kitabu chake hicho hicho Majma'ul Bahraini akasema, fabimujarradi ibadati alwahabiyata alwathana alladhi sammawhu ilahan waja'alu lahu tawhidan mufradan wa bi'ibadatihim alwathana alladhi sammawhu rabban waja'alu lahu tawhidan mufradan wa bi'ibadatihim alwathana alladhi sammawhu asma'an wa sifatin waja'alu lahu tawhidan mufradan. Akaendelea akasema, wazaamu annahum biibadatihim hadhihi alawthan ya'buduna Allah. Subhanallah. Anasema kwa mujarrad wa, yani kwa kule tu kwa mujarradi wa mawahabi kuabudu sanamu ambalo wameliita ilah, Mungu, na wakalijalia tauhidi yenye kujipwekesha na kuabudia kwao sanamu ambalo wameliita rabban, wakalijalia tauhidi yenye kujitegemea na kuabudia kwao sanamu ambalo wameliita asma wa sifat, na wakalijalia tauhidi yenye kujitegemea. Akaendelea akasema, na wanadai hao ama wahabi wanadai kwamba wao anasema wazamu annahum biibadatihim hadhihi al-awthan, na wakadai kwamba wao kwa kuabudia kwao haya masanamu yaabuduna Allah, kwamba eti wanamwabudu Allah, hali ya kuwa sio kweli. Yani Khalifa Musa anasema wazi wazi kwamba masalafi wanaabudu masanamu, hawamwabudu Allah. Haya ni matusi makubwa kabisa, matusi makubwa kweli kweli. Sasa Isamuddin, si ulitakiwa uanze na hawa masufi mashekhe zako ndio uanze kuwatuhumu, uanze kuwaradi kwamba hawa ndio watukanaji wanaowatukana Ahlus Sunnati wal Jamaa. Subhanallah. Kwa hiyo huo ndio ukweli. Ukweli ni kwamba masufi ndio wenye kutukana, wanawatukana Ahlus Sunnati wal Jamaa, bali kuwakufurisha na kuwaingiza katika ushirikina bila ya haki, bali kwa dhulma na uadui. Hawawezi kuthibitisha abadan hata siku moja, mpaka wanaingia kaburini masufi, huo upotevu wa masalafi ni upi? Hawawezi kuthibitisha. Na siku zote tunatoa durus, tunatoa maelezo juu ya itikadi zetu, walillahi alhamdu wal minna, zikiwa zimeegemezwa kwenye kitabu na sunna ala fahmi salaf salih, na hawawezi kupinga hata siku moja. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.